Jina naitwa Andrew Ibrahim, ni mkazi wa Morogoro Kichangani. Mimi napongeza sana serikali kwa uokoaji, kwa sababu hili tukio tumeliona na tumetoa taarifa kwa serikali, kwa watu wote waliojumuika katika serikali hii.
Kwa majina naitwa Yusufu Hosea, ni mkazi mgeni wa maeneo haya. Taarifa hizi mimi nimezipokea asubuhi ya leo. Nilikuwa nyumbani, akaja mwenzangu akaniambia, "Bwana, twende kuone tukio, kuna tukio limetokea hapo chini." Umeona? Tulivyoenda hapo tulivyokuja kwenye eneo hili kweli tulikuta watu wameshafika wengi. Tulivyofika tukakuta mwili wenyewe ule pale ukiwa unaelea kwenye maji. Hatukuweza kumfahamu ni nani. Lakini baada ya jeshi la polisi na jeshi la uokozi kwa maana ya zimamoto walipofika, waliweza kutoa ule mwili na kusogeza pembeni ili wananchi waweze kutambua huu mwili ni wa nani.
Asante sana. Mimi naitwa ndugu Thabiti Mgalula, mwenyekiti wa mtaa wa Fungafunga. Leo asubuhi nilipata taarifa kuna mwili umeokotwa katika maeneo yangu ya Fungafunga hapa, lakini ni mpakani kati ya mtaa wa Kichangani chini na Fungafunga. Nilitoa taarifa kwa wahusika, jeshi la polisi, jeshi la zimamoto wakahudhuria kuja kutizama tukio hili. Tunashukuru ushirikiano umekuwa mkubwa sana kwa jeshi la polisi, jeshi la zimamoto pamoja na wananchi kwa ujumla. Mpaka kufikia sasa hivi mwili umetolewa katika dimbwi hili la maji, mwili umewekwa nje hapa, wananchi wamepita, wameutambua. Kwa kweli ulikuwa ushirikiano mkubwa, na ninasisitiza kuwa wananchi, yanapotokea matatizo kama haya, watoe taarifa sehemu zinahusika, wasiingie oga. Wasiingie oga, watoe taarifa. Basi kwa kifupi, hilo ndio tukio lililotokea asubuhi ya leo katika
Labda mwenyekiti, tuambie huyu mtu baada ya kupita mmemtambua, labda ni mwenyeji hapa?
Huyu mtu hajatambulika. Wananchi wa Fungafunga na wa Kichangani wamepita kujaribu kumwangalia, hakufahamika. Hakufahamika kwa kweli.
Na mazingira.
Labda matukio haya nilishawahi kutokea kwenye mtaa wako au ndio tukio la kwanza?
Kuna tukio lingine liliwahi kutokea katika mtaa huu. Unajua sehemu hii ni sehemu ambayo watu huwa wanachimba chimba nani matofali. Sasa kuna sehemu ambazo huwa zina mashimo mashimo. Kwa hiyo kama atapita mtu ana matatizo labda, unajua kuna wengine labda ana matatizo ya akili, kuna mwingine labda anaanguka kifafa. Bwana, sasa akipita maeneo yale hasa wakati wa masika, basi anaweza akatokea matatizo kama hayo.
Nashukuru kwanza waandishi wa habari, wananchi pamoja na askari wetu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa kushirikiana pia na jeshi la polisi. Mimi kwa majina naitwa Mkaguzi Emmanuel Ochieng, ni kaimu kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Morogoro. Na leo asubuhi muda wa saa 2 na madakika tulikuwa tumepokea tukio la wito hapa maeneo ya Kichangani kwamba kuna mwenzetu Mtanzania mwenzetu amezama kwenye maji, na baada ya kupokea taarifa haraka sana na kuwepesi sana, askari na crew waliweza kufika mapema sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanafanya swala la maokozi. Nishukuru kwamba swala limefanyika kwa upesi sana na kwa haraka sana. Kama nilivyosema, kulikuwa na ushirikiano kutoka kwa wananchi na mwenzetu tumeweza kumtoa na kuweza kumsitiri kwa ajili ya kuweza kumpeleka kwenye hatua zingine za kihospitali zaidi. Hivyo nitoe tu wito kwamba tunaelekea msimu ambao ni msimu ambao ni wa mvua na tumeona mwenzetu amezama pale. Kwa hiyo tunategemea kwamba kama watu hawataweza kuchukua tahadhari za makusudi kabisa, basi mwisho wa siku tutapokea matukio kama haya hapa. Hivyo niseme tu kwamba nitoe tena wito kwa wananchi waweze kufukia yale mashimo, waweze kufukia yale madimbu ambayo hayana majukumu, hayana kazi yoyote, hata zikaro ambazo wanazitumia. Lakini kama ikishindikana, basi waweze kuyajengea ili kuweza kuokoa watu wafuatao. Kwanza tuna watoto wa shule ambao kipindi pakifurika wanapenda kucheza kwenye maji, lakini pia tuna wenzetu pia ambao wana changamoto ya matatizo ya afya ya akili. Kwa kipindi hiki ni kipindi kigumu sana kwao, kwa sababu wanahitaji sana uangalizi wa muda wowote.
Lakini pia tuna wazee na wageni mbalimbali ambao wanatutembelea wasiojua mazingira yetu vizuri. Kwa hiyo nitoe wito kuweza kuokoa maisha ya watu kama hao, ni lazima maeneo ambayo kuna mashimo waweze kuyafukia au kuyajengea pasipo kuyaacha wazi, kwa sababu tunaweza tukapokea majanga kama haya. Kwa hivyo tukio lililotokea tayari tumeona mwenzetu tumeshampeleka hospitalini kwa ajili ya kuweza kufuata taratibu zingine za kitabibu zaidi. Lakini pia nitoe pongezi kwa askari wangu wamefanya kazi vizuri kwa wakati, lakini pia nashukuru ndugu waandishi wa habari pamoja na wananchi wote wa Kichangani kwa ushirikiano mzuri na jeshi la polisi kwa ujumla. Asanteni sana.
Labda mazingira yake yakoje sasa? Mliomkuta wanasema ametobolewa macho na nini, ni kweli labda baada ya uchunguzi?
Sisi kama jeshi la uokoaji kazi yetu ni kuokoa, lakini kuna taratibu zingine za postmortem, mambo mengine kila jeshi au kila mamlaka ina mamlaka yake. Kwa hiyo nadhani mambo mengine tutaachia madaktari na mambo mengine tutaachia polisi. Sisi kama jeshi la uokoaji tumemtoa eneo hatarishi na kumweza kumfikisha kuweza kupata hatua zingine za kitaalamu zaidi zinazohusiana na taaluma zingine.